Please don't leave. I break like sand in her hands, so gentle and strong. I know this can't be wrong at all. So we'll go out tonight, my pretty Valentine. Her kisses act like wine, so I'm drunk all the time. I see her in that dress, my thoughts just turn to mush. Pretty Valentine, say I'm yours, and you will always be mine. My pretty Valentine. She can take my heart and turn it up so fast and hard. She fills my cup so much it spills onto the floor. I slip and fall in love. She's trauma to my head. She gets my dizzy circles on. I know this can't be wrong at all. So we'll go out tonight, my pretty Valentine. Kisses act like wine, so I'm drunk all the time. I see her in that dress, my thoughts just turn to mush. Pretty Valentine, say I'm yours, and you will always be mine. My pretty Valentine, you'll always be mine. My pretty Valentine. She fills me up with love when I can't take my broken mind. My heart is right behind, singing please don't leave. I break like sand in her hands, so gentle and strong. I know this can't be wrong at all. So we'll go out tonight, my pretty Valentine. Her kisses act like wine, so I'm drunk all the time. I see her in that dress, my thoughts just turn to mush. Pretty Valentine, say I'm yours, and you will always be mine. My pretty Valentine.
Take my broken mind, my heart is right behind, singing, please don't leave. I break like sand in her hands, so gentle and strong. I know this can't be wrong at all. So we'll go out tonight, my pretty Valentine. Her kisses act like wine, so I'm drunk all the time. I see her in that dress, my thoughts just turn to mush. Pretty Valentine, say I'm yours,
Haya, mjambo wote.
always be mine.
Ladies, hamjambo?
My pretty Valentine.
Poa. Haya. Kwa hivyo ni wakati mwingine tusikize. Attention please.
Maji ya mto yanatoka, moyo wangu unatulia, kila hatua ni upole, ndoto zetu zinafurika. Jua linavyotua pole katika matambiko yetu, mchana ulikuwa safi, usiku nanukia maua. Safari ya upendo tunazama, papo tulivu na kamwe hatujali. Starehe ni yetu na utulivu, hatua kwa hatua tukienda mbele. Upepo umepita taratibu, unaelekea mbali na kwenda. Roho yangu iko salama, karibu yako napata nguvu. Safari ya upendo tunazama, papo tulivu na kamwe hatujali. Starehe ni yetu na utulivu, hatua kwa hatua tukienda mbele. Nyota ziko kali usiku, zinaangazia njia yetu, tukishika mikono kwa upole, tunafika kwenye mbingu zetu.
Toka mbele kwanza, toka mbele kwanza.
Waniriche na madhara uyuyu, wadhani sindapata mwingine, angwe sifa angwe sina moro vivi na posti hata jenzi wanitekinabembelezwa natokutamira sasa chukia nini na waniricha mwenye ukinona tu angwe futufutu zamba jaricha yarako baby ukivala dabodabo eti vina mulongo ya kisha fuchena auti anapozopozo shike hapa na nishike pale baby, leo tucheze rumba na ya swinga tusu cheza dance ukimona ngirani baby nipira njunjunju asikira kiazi ikizi.
Wapi vigelegele? Ai! Unachezaga wapi? Kasibina na yo. Yo. Kasibina na yo. Kasibina na yo. Ah, kasibina na yo.
Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka.
Nijibu zaidi ya vile nilivyomwomba. Nimemwomba kazi, amenipa na ndoa. Nimemwomba watoto, amenipa na gari. Huyu Yesu anazidi kunyeshea mvua ya baraka. Apambolinge, apambolinge, apambolinga Yesu yo yo yo. Ananiongezea baraka. Brudaga, brudaga, bruda da da da. Ay ay ay. Nani huyo? Ananiongezea baraka. Na hiyo na tofauti ya leo na jana. Ay ay ay. Nani huyo? Oh, ananiongezea baraka. Brudaga, brudaga, bruda da da da. Ay ay ay. Oh, ni nani? Wapi vigelegele? Kasibina na yo.
Yeye aliyeanzisha safari ataimaliza.
Yeye mwenyewe
anajua kupenda, anajua kujali, anaitwa Mwokozi Yesu.
Usiku umetulia sasa.
Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wageni waheshimiwa ambaye ni ndugu yetu ampendwa Bwana harusi Chief Thoya na mkewe Jehova Abigail. Bwana, mikono mwako najua kwamba Baba, kazi hii haikuwa rahisi, lakini Bwana tunaiona mwisho wake, tunaona Bwana ukamilifu wake. Ndiposa Jehova nakaribisha kila mmoja aliye mahali hapa, ukamfunike na uwepo wako, ukamfunike na nguvu zako, ukamfunike mamlaka yako Baba. Kiwanja hiki chote nafunika na damu Yesu Kristo, nikidai ya kwamba kila mahali unaenda kusimama Jehova, wacha malaika wako mnafadhili wakafanya kituo mahali hapa, wakapeana ulinzi mahali hapa, wakapeana ishara ya ushindi mahali hapa. Pembe zake zote ambazo anaweza kuinua mahali hapa tunazikata wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, sherehe hii inapoanza ipo mikononi mwako, inapoisha mikononi mwako. Najua kwamba utailinda na utaibariki hata watoto wote walio mahali hapa, watu wazima, waimbaji wote wenye sherehe mikononi mwako. Hautaruhusu wingu la giza likapenya mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Napokabidhi serikali yetu iliyo mahali hapa, Bwana ukahifadhi, ukailinde, ukaibariki kwa kila jambo, kwa kila namna, kwa kila uwezo wako, ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Pigia Yesu makofi yako. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya basi, bila kupoteza wakati, tutaenda kupata nyimbo moja kutoka kwa wanaband, alafu tuingie kipindi cha maongezi kwa kifupi na tuende vile vipindi ambavyo viko mbele yetu. Wanaband, dakika 5, alafu tusonge mbele.
Oh, niseme nini Baba, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru yoyo. Niseme, oh, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru. Umenitoa mbali Baba,
Nami ni Lucy Mwashiti, Assistant Chief Mbalamweni Sublocation. Asante.
Hassan Besaro, Naibu Chief Mikiriani Chanagande. Asanteni.
Scholastica Zawadi, Assistant Chief Miani Sublocation. Asante.
Naitwa Madam Roslyn Friday, ofisa wa vitambulisho.
Naitwa Zero Wanje Madori, Assistant Chief, Senior Assistant Chief, Kaloleni Mshakani Sublocation. Mahali tupo.
Naitwa Samuel Jali Karisa, Senior Assistant Chief, Mlimani Sublocation, kata ya Kayafungo. Asanteni.
James Kitamweni, naibu wa chief Kinagoni. Asanteni.
Asante. Hiyo ndio timu ambayo wanafanya kazi pamoja na Chief Thoya ambaye ni mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo. Kwa wale ambao wanijui, naitwa Kenneth Omari. Kenneth Omari ni DO wa Kaloleni. Tunafanya kazi pamoja na Chief Thoya. Nitakuwa na maneno matatu. Na Master of Ceremony, ningeomba hawa wageni wetu wametoka mbali. Kama kuna siku wamepumzika ni siku yenye waliunganishwa ndoa, lakini hizi zingine ni safari na pale ni mbali. Tungependa tupeleke hii program haraka, na ukumbuke ya kwamba kuna kitu tunangoja pale. Ile kitu iko pale ndio tunangoja. Tukionja hiyo tutakuwa tumekamilisha harusi yetu. La pili, tangazo yangu inaenda kwa wazee. Wazee wenye mko hapa, nataka mnisikize vizuri. Wazee wenye mko hapa, nataka mnisikize vizuri. Kama hujahalalisha ndoa yako, tafadhali fanya hivyo haraka iwezekanavyo. Ni tangazo nimepeana ya kwamba kama hujahalalisha ndoa yako, tafadhali fanya hivyo kabla hujapatwa na wakati. Wamama si mngenishangilia kwa sababu nimewatetea. Asanteni, asante, asante. La pili, Madam Abigail, wewe ni nusu chief. Wewe ni nusu chief. Nasema hivyo kwa sababu mzee wako ni chief na wewe ndiye msaidizi wake. Unaweza pokea wageni pale nyumbani, hata kama haturuhusu wananchi kuenda kwa boma ya chief na shughuli zao. Chief ako na ofisi na ukimtaka enda pale. Lakini saa zingine kwa vile kuna yale mengine ambayo hatuwezi epukika, wageni wakija nyumbani, tafadhali uwakaribishe. La tatu na la mwisho, nataka nimshukuru Chief Thoya. Nilikuja hapa mwaka wa 2000, nimekaa hapa, huu ni mwaka wangu sasa wa 6. Nilikuta Thoya akiwa vile alivyokuwa kuliko vile alivyo saa hii. Amesukuma hayo maisha mpaka imefikia hii kiwango. Chief Thoya ako na watoto. Nilikuwa naomba vile umeingia kwa hiyo boma, tafadhali tusipate maneno mengine, na ujue ya kwamba familia yako ni kubwa, uitunze vile inatakikana. Kitu ambacho mimi najua hatujakutana na wewe, lakini kutoka kwa yale ambayo nimeyaona na nimeshuhudia, naona wewe ni mtu mzima, mengine yataendezwa vile inatakikana, na uhakika umenielewa. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, tumuongeze makofi ACC wetu pamoja na kile kikosi kizima cha machifu.
Basi mimi bila kupoteza wakati naomba nimlete mnenaji wa neno la Mungu kwa siku ya leo, naye ni Pastor Sara. Pastor Sara, kwa heshima kuu, kama umefika tafadhali kipaza sauti ni chako, tupatie neno la Mungu, alafu tuende kipindi cha keki na tuende kula na tuende nyumbani. Mmeambiwa kama hujahalalisha uhalalishe. Ya Chifu Thoya vile ikiisha, mimi nitatoa date yangu tayari, mkitoka hapa mje kule kwangu. Haya, Reverend Sara, kwa heshima, karibu mamangu, karibu mtumishi wa. Tumpigie makofi Reverend anapoleta neno la Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunayo hatuna? Tunayo hatuna? We have, we have not. Wamefika hawajafika? Kaloleni hoye! Vihiga hoye! Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka sana nitaenda tu kwa neno la Bwana kwa sababu we are behind the schedule. Tulikuwa tumepanga kwamba program inaisha saa 10 na tunaona kwamba inaenda kuanza saa 10. Kwa neno tu la Bwana ya kwamba ni neno la himizo tu kwa muda mfupi tu. Ninajua kwamba mmeona masinia yameanza kuletwa, kwa hivyo sitachukua muda wenu mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kusoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 118. Zaburi 118 mstari wa 23 inasema hivi: This was the Lord's doing, it is marvelous in our eyes. This is the day that the Lord has made, we should rejoice and be glad in it. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni matendo makuu ya Bwana ambayo Bwana amefanya. This is the doings of the Lord, marvelous doings, mambo ya ajabu, mambo ya ajabu ambayo Bwana ametenda, ya kwamba kile alichoanzisha amekikamilisha katika utimilifu wake, ameweza kuunganisha. Maandiko anasema si wawili tena, bali ni mmoja katika utukufu wa Bwana, ya kwamba this is the day that the Lord has made, we should rejoice and be glad in it. Ya kwamba tukishuhudia tukiwa mashahidi siku ya leo kwa ajili ya wapendwa ambao wamefunga harusi, wana harusi, tunashuhudia kwamba ni siku njema ambayo Bwana ameifanya na anatenda mambo makuu katika maisha yao. Kuna kitu ambacho Bwana amejidhihirisha, kuna kitu ambacho Bwana ametenda. Andiko anasema kile alichoanzisha amekamilisha katika utukufu wake, na sisi kama mashahidi siku ya leo tunamshuhudia Mungu tukimwambia Mungu ni asante, kwa maana umejidhihirisha, wameenda salama, wamerudi salama, hata tunahitimisha shughuli zote za hao wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitasoma Waibrania 13 mstari wa 4, maandiko yanasema marriage is honorable among all, and the bed undefiled, but fornicators and adulterers God will judge. Marriage is honorable. Ndoa ni kitu cha kuheshimika, ya kwamba ndoa ikaheshimiwe, malazi na yakatunzwe, ya kwamba kila mmoja akaweze kuheshimu kile ambacho kimetendeka. Siku ya leo ninayo sababu ya kumshukuru Mungu nikisema kwamba mtumishi wa Mungu Chief Thoya ameweza kupata ua lake ambalo sasa ni ndoa, na maandiko yamesema kwamba ndoa iheshimiwe, marriage is honorable. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba uzinzi na uasherati hautakikani katika ndoa, kwa sababu ndoa ni Mungu mwenyewe alianzisha na ameikamilisha katika utukufu ule, ya kwamba maandiko ya Biblia ya Kiswahili inasema, maandiko yanasema kwamba malazi yakatunzwe yasikaweze kupewa unajisi wala uchafu. Siku ya leo tunashuhudia tukiwa mashahidi hapa ya kwamba kaka yetu, ndugu yetu, mtumishi wetu katika serikali ameweza kupata. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuchaguliwa na mtu, alichaguliwa yeye mwenyewe, alijichagulia yeye mwenyewe. Kwa hivyo hilo ua akalitunze, akaliweke vizuri, akalihifadhi vizuri. Naye dada yetu Abi ukaweze kutunza wili. Haleluya! Abi akaweze kutunza wili, kwa sababu ndoa imeheshimiwa.
Malazi yakatunzwe katika utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Namalizia tu na kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Genesis 2 mstari wa 18, maandiko inasema hivi: And the Lord God said, it is not good that a man should be alone. I will make him a helper comparable to him. The Lord God said, it is not good that William should stay alone. I will make him a helper called Abisack, that they should stay together. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaona si vyema mwanaume akakae peke yake, bali akaweze kumpa msaidizi, na amempa mtumishi wa Mungu William Thoya msaidizi ambaye atamsaidia katika maisha yake, wataweza kusaidiana. Maandiko yanamaanisha nini wakati ambapo anasema Bwana alisema ya kwamba ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema akasema, si vyema huyu mwanamume akakae peke yake, nitamuundia msaidizi wa kufanana na yeye. Na sasa siku ya leo tunasherehekea ya kwamba amepata msaidizi, na sisi sote tunayo sababu ya kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe Mwokozi. Kile ambacho tunasema ni kwamba karibu Kaloleni, karibu sana, na ukawe mwana wa hapa na ukaunganike na hapa. Wapendwa wa hapa, tumepata wifi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wazazi tumepata mkaza mwana, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunayo sababu ya kumshukuru Bwana kwa sababu kuna mambo makuu ametenda siku ya leo. Kile ambacho chetu tunabaki nacho ni kuwaombea Mungu ya kwamba wakawe na ndoa njema, wakawe na ushirikiano, wakawe na upendo. Huo upendo ukaendelee hivyo hivyo, huo upendo usije ukaanza kudhoofika, ukawe ule upendo ukazidi katika utukufu wa Bwana, kwa sababu ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe Mwokozi. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu jioni njema kama hii, na tunamwambia Bwana ni asante kwa sababu wameenda salama, wamerudi salama, na tunayo sababu ya kumshukuru Bwana siku ya leo. Nimesema sitakuwa mwingi wa maneno, kwa hivyo Bwana abariki neno ambalo tumelisoma siku ya leo, na hata na sisi wengine tukalitendee kazi. Wewe uko katika ndoa, tunza ndoa yako, linda ndoa yako, malazi na yaheshimiwe, ndoa na ikaheshimike. Neno limesema kwamba marriage is honorable. Honor that marriage in the mighty name of Jesus, and God bless you. Tuacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu uishie na kutawala, tunaliinua jina lako Bwana, tunasema ni asante kwa wema na ukuu wako, kwa fadhili zako ni za milele Bwana. Tulikuita na umeitika, umejidhihirisha kwa njia moja na nyingine. Wameenda wapendwa sehemu za Vihiga, umewapa rehema za safari, umewalinda, umewaongoza, umewaregesha Kaloleni wakiwa salama. Hata tunatamatisha hafla hii katika utukufu wako Bwana, tunaregesha utukufu kwako Jehova, tunarudi malangoni pako na moyo wa shukurani, tukiliinua jina lako Yawe, tukilitukuza jina lako na kusema ni asante. Pokea sifa, pokea na utukufu. This is your doings, O Jehovah Father. This is the day that you've made, Jehovah Father. We should rejoice and be glad in it. We are glad for what you have done, my Father, my Redeemer. We are glad for what you have done, Jehovah Father. We are grateful, Jehovah mighty God, and we give you all the glory. We praise and worship you and honor you, Jehovah. Thank you, my Lord, my Father. Asante Bwana wa majeshi kwa ajili ya utukufu wako, na ni kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba, na mtu wa Mungu akaseme amen. Bariki.
Haya. Baada tunaingia kipindi cha zawadi. Tunaingia kipindi cha zawadi. Andaa zawadi yako, tukitumbuizwa na bandi polepole. Baada ya zawadi, maharusi wetu wakate keki, tupate neno la shukurani, tupate mankuli, kila mtu kwao kwao. Tuko pamoja hapo? Tumebaki na vipindi vitatu tu. Tupeane zawadi, wakate keki, neno la shukurani, tuombee chakula tukule, kila mtu ashike njia. Bwana asifiwe. Haya basi, naomba kwa heshima nimlete Mama Dora kwa niaba ya familia ya chifu wetu.
Mama Dora kwa heshima. Alafu kunaye padri ambaye tumetoka naye kule Vihiga. Unajua mimi nilikuwa na wao lakini nimetangulia kidogo. Kwa hivyo kuna padri ambaye ametoka Vihiga pia tumpatie. Tupigie makofi. Huyo ndio mamake bwana harusi. Unamuona vile anametameta eh? Tupigie makofi jamani, tupigie makofi nyanya yetu. Haya. Nyanya karibu, siku ni yako hii.
Msishangae na hiyo koni furaha. Haleluya. Nimekula, nimefurahi, nimepata watoto wawili. Leo nimezaa mapacha. William na Christine ni watoto wangu. Sasa ni wajibu wangu nitakavyowalea na kukua. Haleluya. Nimeshukuru sana. Mtaruhusu niimbe mstari mmoja. Ingawaje koo limekufa, lakini nataka niimbe. Wengi waliposikia Kaloleni kuna harusi, wengi walijiuliza harusi hiyo ni ya nani? Waliposikia Thoya, wengi hawakuamini. Hayawi hayawi uwa Thoya wangu anakuja. Haleluya! Thoya wangu wanang'ara. Nashukuru kwa uvumilivu wake. Mwanangu, utakuwa hivi mpaka lini? Ah, mama, nalea watoto wangu. Mwanangu, hiyo taa ukichelewa itawashwa na nani? Nitawasha mwenyewe. Basi nikasema hapa serikali iko hapa na huyu kanisa Kimwatoya ziko hapa, basi wacha nitulie, ni mwanangu amtaita nisikizie. Haleluya! Lakini alipopata hakusitasita kuniambia mama, nimepata. Haleluya! Nikasema hapa sileti magunia nisipotambua ndani, mpaka gunia nijue limebeba nini ndani, alafu ndo nitalichukua niliweke nyumbani kwangu. Haleluya! Nashukuru Bwana. Nataka nifupishe hayo masaa. Wakati nilipoambiwa tuenda hiyo nchi, jamani, hebu shuhudieni, miguu imekuwa kama bunduki, mwaiona? Fahamu zimenishinda, nimerembeshwa lakini zimenishinda, lakini kwa ajili ya furaha niko pamoja nanyi.
Kuichukua hatamu hii, sina budi kuichukua hatamu hii nikaweze kuongoza katika kipindi kifupi kifuatacho ambacho ndicho hicho kitatamatisha msururu mzima wa harusi ama ya sherehe ya siku ya leo. Lakini kabla ya hivyo niweze kuambia kwamba kijidaftari ambacho nimeshikilia nitakiota kidogo, maana tuna mahali kwa keki alafu ndio zawadi, lakini washauri ama wamenidokezea kwamba tuanze na zawadi kisha alafu tuende kwa keki. Kwa hivyo hivi ndivyo tutakavyoenda katika zawadi. Zawadi tutaweza kuwanyanyua bwana na bibi harusi mahali wapo. Juma Konde, tafadhali songa hapa nilipo ndio tukaweze kujua vizuri kunaenda namna gani. Tutawanyanyua pale walipo, kisha halafu wataenda pale pamoja na wasimamizi wao, na wakifika pale kwa haraka haraka tu kwa sababu ya wakati, nikikumbuka yale yaliyosemwa na kinara wetu ambaye kwa siku ya leo yuko hapa wa serikali kuu, ya kwamba kila mtu macho yake anaangalia mwanzo pale kwa meza na najua pili ni pale juu pale jikoni. Na kwa hivyo kwa sababu ya kurusha mawe pangoni, ningependa tuende haraka sana. Tutaanza na familia wakati wakikaa pale, kisha alafu tutaenda kwa wafanyakazi wenza, baadaye kanisa, alafu marafiki na majirani. Hivyo ndivyo tutakavyoenda. Kwa hivyo bwana na bibi harusi, Mr. and Mrs. William Thoya, you are now officially welcome. Kwa hiyo jukwaa liko hapo, ndio mkaweze kuanza kupokea zawadi kwa ile nyimbo yenu tu ambayo unajua mnaipenda sana, ile nyimbo yenu ambayo mnaipenda sana, ili tukaanze kupokea zawadi. Tafadhali.
Wanasema mimi sifanani kuwa na nyumba hiyo, eti wanasema hivi nilivyo sio wazi yako. Hawajui tulianzia wapi, hawajui, hawajui kuna siri gani, hawajui. Wanapotazama majumba hayo wao hawajui, hawajui mchango wangu kwako, hawajui. Wanapokutazama unavyopendeza, hawajui, hawajui hekima yangu kwako, hawajui, hawajui ushauri wangu umekufikisha hapo, hawajui busara zangu zimekufanya uonekane, hawajui maombi yangu ndiyo yanakubeba, hawajui nafasi yangu kwako, hawajui, hawajui busara yangu kwako, hawajui, hawajui ninavyokuombea, hawajui. Wananitazama, wananihukumu, ila hawajui. Wanasema sifanani nawe, wanasema hawajui maombi ninayoomba yanakupa vyeo. Wanasema maneno yao, wanasema, wanasema maneno yao, wanasema kicheko changu ninapokuchekea ni faraja kwako, ila wanasema hawajui, wanasema maneno mazuri ninapotamka ukienda kazini, ndio maana cheo kinapanda, ndio maana ofisini unaheshima, ndio maana unapata nafasi nzuri, ndio maana biashara zinakwenda, ndio maana wibombo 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 wibombo. Ushauri wangu kwa wanandoa wote siku zote, ushauri wangu kwa wanaume wote siku zote, neno hili lisikose kinywani mwenu, neno hili lisikose kinywani mwenu, neno hili. Binti za wengi wamefanya mema, ila huyu mke wangu.
Amewazidi wote.
Mabinti za wengi wamefanya mema, ila huyu peke yake.
Amewazidi wote.
Nimewaona warembo wengi, ila huyu mke wangu.
Amewazidi wote.
Nimewaona warembo wengi, ila huyu peke yake.
Amewazidi wote.
Katika mabinti niliyowaona, ila huyu peke yake.
Amewazidi wote.
Nimewaona warembo wengi, lakini yeye
Amewazidi wote.
katikati ya wasomi wengi, ila yeye peke yake.
Aliwazidi wote.
Hata nilipotembelea vyuo vyote, yeye peke yake.
Aliwazidi wote.
Nilipotembelea vijiji vyote, yeye peke yake.
Aliwazidi wote.
Nimewaona warembo wengi, ila huyu peke yake.
Amewazidi wote.
Ndoa ina siri kubwa, ndoa Ndio maana ofisini unaheshimu, ndio maana unapata nafasi nzuri, ndio maana biashara zinakwenda, ndio maana wibombo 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 wibombo. Ushauri wangu kwa wanandoa wote siku zote, ushauri wangu kwa wanaume wote siku zote.
Nataka nitambue hii kamati kupitia kwa mwenyekiti wenu. Tafadhali maneno mawili halafu muende pale mtoe zawadi iwapo mko nazo. Sawa sawa. Lakini niruhusu nisome namba ya M-Pesa. Namba ya M-Pesa ni 0726306677. Karibu. Hapana,